Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi, atakapotoa matumizi mmoja wenu kwa ajili ya familia yake, atakapowalisha watu wake wa nyumbani, atakapohudumia mke wake na watoto wake na jamaa zake, yahtasibuha, akawa mtu huyu katika kuyafanya mambo haya anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa lahu sadaqa, basi jambo lile Allah subhanahu wa ta'ala kile alichokitoa kwa ajili hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakijalie kile kiwe ni sadaka kwake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha umuhimu wa mtu kuhudumia familia yako, umuhimu wa kuhakikisha kwamba maisha ya mke wako na watoto wako na jamaa zako katika nyumba yako yako vizuri. Baadhi ya watu utawaona wana matumizi makubwa huko nje, wanafanya mastarehe mengi, wanafanya mambo ya aina tofauti tofauti, lakini wanasahau kuhusu majumba yao, hali ya kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kuwa ni wajibu wako kule kuwaangalia familia yako, lakini ukiwaangalia kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea kile ulichokitoa kwamba hii ni sadaka kwako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuziangalia familia zetu vizuri, na atujalie iwe ni sadaka kwetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.